Na mimi niendelee kusisitiza, tulikuwa tunafuatilia sababu ya vifo. Vifo vingi vya mkoa wa Dodoma vinasababishwa na ulevi na mambo ya wivu wa mapenzi. Sasa ulevi tunao uwezo wa kuzuia, kwa sababu watu wengi wanalewa kwa sababu wanakunywa muda mrefu, wanaanza kunywa kabla ya masaa ya kunywa ya kiserikali. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata mpo, vilabu viko kwenye maeneo yetu. Sheria inasema saa 10 jioni katikati ya wiki na watu waanze kunywa pombe, wikendi ni saa 8. Lakini unakuja kijijini unakuta watu saa 3 wanakunywa, saa 6 wanakunywa. Hebu tuchukue hatua, hizo faini zitusaidie kwenye kazi za maendeleo. Mwisho wa siku inafika saa 3 usiku amelewa, ndio sasa anabishana na mke, mimi nakupenda, mimi sio mzuri, mwisho tayari kisu, kwa sababu si akili yake tena pale. Swala la wivu wa mapenzi limesemwa na viongozi wa dini, nafikiri hamna ambaye hajawahi kusema. Huu uzuri umezidi kwa kiasi gani sasa hivi watu waje waone kabisa, yani nikimkosa huyu sina mwingine, ni afadhali nimuue au nife mimi. Bado nisisitize elimu, sijui siku hizi kuna ile msongo na elimu nyingi, mnajua wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo. Elimu hizi zisiende kutolewa baada ya tatizo kutokea, zitolewe kabla ya matatizo kutokea. Mtu ajue kabisa, hivi nikiona wivu nifanyaje? Nikisikia hasira nifanyaje? Ili asifikie kuchukua hatua ambazo nyingi tumeshuhudia zinaleta madhara makubwa kwa jamii na katika uhai wa watu wasiokuwa na sababu. Kwa hiyo nisisitize, halmashauri zetu zinao wataalamu wa kila sekta, kila sekta itimize wajibu wake. Lakini nimalizie tena kwa halmashauri swala la kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, tumesema uwekezaji wa miundombinu, afya, elimu tunaimba kila siku, lakini hatujaenda hata kwenye majengo ya halmashauri, ofisi za wakurugenzi, za wakuu wa wilaya, nyumba, ofisi za tarafa na vitu vingine. Miundombinu imejengwa, lakini wananchi hata akija hospitali, hata kama kuna marumaru ni nyeupe kiasi gani, mashuka yanang'aa, kinachompeleka pale ni huduma anayoipata. Hata umlaze kwenye shuka linang'aa kiasi gani, Mama Samia amenunua, wewe ndio unafanya finishing ya kazi nzuri Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa kuweka huduma bora. Hapa mwenyekiti wa TGNP amesema juu ya ada wanayolipa wajawazito. Maelekezo yapo, sera ipo, hospitali za serikali mama mjamzito hatakiwi kulipa pesa, na mtoto mdogo chini ya miaka 5 anatakiwa pia atibiwe bure. Haya malalamiko yanayotokea ya kuwa amelipa ada, kalipa si kitu gani, kwa nini mnamtafutia rais maadui ambao sio wa kwake? Ndugu zangu watumishi wa serikali, lazima kazi nzuri hii iliyofanywa ya miundombinu ikamilishwe na ubora wa huduma zetu. Niendelee kusisitiza. Na siku hizi tuna simu za bure, tuliagiza simu za madaktari, za wakuu wa wilaya, za wakurugenzi zibandikwe kila kwenye kituo cha huduma ya afya. Lakini tuliagiza kila halmashauri na wilaya itoe simu za bure za wananchi kutuma ujumbe, wananchi kupiga anapoona kuna jambo linafanyika tofauti na maelekezo ya viongozi yaliyotolewa, ili apate utatuzi pale pale alipo kabla hajaondoka. Na sisi tunayo simu ya mkoa ambayo mtu anapiga bure na kutuma meseji bure. Zote hizo tutazitangaza hapa. Lakini muhimu, utashi wa watumishi wa serikali lazima uende sawasawa na utashi wa kiongozi wetu. Kwa hiyo mimi nitoe heshima kina mama wajawazito, muwe mnachukua zile namba mkienda hospitali, vituo vya afya, unakaa nayo. Naambiwa leta hela pale pale, unapiga simu, niko kituo fulani, Naomba hapa nachajiwa hela, nadaiwa hela, wakati nimeambiwa mimi ni mjamzito natakiwa nitibiwe bure, ili wale watumishi wachache, wako wengi ni wazuri, wale wachache ambao si waaminifu wanataka kwenda kinyume na maelekezo ya serikali waweze kuchukuliwa hatua kwa haraka.